Aisee, safi kwema.
Tumekutana Zanzibar. Nini hasa kimekuleta Zanzibar, Dosa mwana Yanga?
Tanzania kuna tukio kubwa. Tanzania kuna fainali ya CAF Confederation. Fainali anacheza Simba Sport Club, anacheza katika uwanja wa Amani. Niko hapa nikiwa kama mdau wa mpira, lakini niko hapa kuja kuhamasisha vijana wawe wazalendo zaidi. Lengo langu kubwa ni kuja kuishuhudia fainali. Dua zangu kwa Tanzania, lakini dua zangu kwa jamaa zetu ama watani zetu. Nataka niwaambie wanahabari, tunazungumza na nyinyi kuwafikia salamu jeshi la polisi. Ndani ya nchi kuna watu wamekosa uzalendo, wapo
Wapi hao?
Watu gani au Dosa?
wapo, na niliombe sana jeshi la polisi, tarehe 25 itakapokuwa imefika, wahakikishe yoyote ambaye atavaa jezi ya RS Berkane alafu hana asili ya Kiarabu, marufuku kuingia uwanjani.
Kwa nini?
Rais wa nchi anahamasisha umoja, rais wa nchi anahamasisha uzalendo, na moja uzalendo ni kuhakikisha kila Mtanzania, kila Mzanzibari anakwenda kuingia kwenye uwanja wa Amani. Anaingiaje? Anaingia akiwa ana sare za Tanzania. Ni zipi? Vaa jezi ya Ihefu, vaa jezi ya Namungo, vaa jezi ya Singida, vaa jezi ya Simba.
Vaa jezi ya Yanga.
Lakini jeshi la polisi tunaliomba sana, JKU, SMZ, si ndio? Majeshi ya Zanzibar. Lakini Zanzibar pia kuna jeshi la polisi, kuna JWTZ. Hakikishieni yoyote atakayekuja kuvunja uzalendo akamatwe. Nimetoka Dar es Salaam, nimesikia baadhi ya watu wenye akili ndogo wanasema wataisupport RS Berkane. Tunawaomba sana jeshi la polisi.
Kwanza umekwea pipa, hujaja na maji kwanza Dosa.
Hatari sana.
Alafu ni mapema sana. Leo ni Alhamisi, mechi Jumapili. Dosa huko Zanzibar.
Simba amekuja jana, si ndio? Mimi nimeingia leo, si ndio?
Eh.
RS Berkane anaingia lini?
Sina taarifa zake.
Wanaingia leo usiku.
RS Berkane anaingia leo.
Hiyo ina maana gani?
Mechi ni ya nchi. Mechi inahitaji mikakati. Na hii mechi kubwa zaidi inahitaji uzalendo.
Dosa hapo.
Nilishai kusema 1961 Tanzania inapata uhuru, si ndio? 64 tunakuwa na mapinduzi, si ndio? Hatujawahi kushuhudia ubingwa. Lakini pia hatujawahi kushuhudia kombe la shirikisho lilikuwa kwenye ardhi ya Tanzania.
Kwa mara ya kwanza.
This is our time. Niwaombe sana Watanzania, tuwe wazalendo na vitu vyetu. Jana tulizungumza Sanga, nikasema ukienda Somalia kuna vita vya wenyewe kwa wenyewe, ukienda Ethiopia kuna vita vya wenyewe kwa wenyewe, si ndio? Lakini anapokuja mambo ya kimataifa wanaungana. Why not Ihefu na Simba? Why not Ihefu na Singida? Why not Ihefu na Coastal Union? Tunapaswa kubadilika.
Lakini kuna washabiki wenzako wa kikosi cha Yanga wanaonekana kabisa wanazitafuta jezi za Berkane na wamezivaa kabisa, wanahamasisha kwamba watakuwa hapa kwenye uwanja wa Amani kuweza kuishangilia Berkane.
Taarifa tumetoa kwa jeshi la polisi, tumetoa kwa JKU, JWTZ, ndio wenye mamlaka kuzingatia amani.
Unawaambia nini sasa?
Marufuku shabiki yoyote mwenye asili ya Kimbagala kuvaa jezi RS Berkane.
Wasikanyage huku.
Waje wavae jezi za Coast,
Dosa, wale ni mashabiki wenzako wa Young Africans. Tumemwona Godi Yanga amevaa jezi ya RS Berkane. Nini kinakutofautisha wewe na wao?
wavae wakiwa nyumbani. Mimi mwenyewe nikiwa Dar es Salaam naweza nikavaa jezi RS Berkane, nikiwa nyumbani naweza nikavaa jezi Al Ahly, lakini sio Amaan Complex. Tunaliomba sana jeshi la polisi wazingatie mipaka mashabiki.
Dosa, mpira ni nini? Wanasema mpira ni utani wa jadi huu.
Hatuwezi tukawa kwenye utani wa jadi kwenye jambo la kitaifa. Jambo la kitaifa linahitaji uzalendo. Jambo la kitaifa linahitaji umoja. 1961 tumechukua uhuru, kumbukumbu mnazo? Nani kati yenu kashuhudia nchi imebeba kombe?
Kuna haki na kuna sababu mashabiki wa Namungo kuiombea Simba dua. Kuna haki na sababu mashabiki wa IHF kuiombea Simba dua.
Pia hata mtani pia.
Niwashukuru sana ndugu zangu wanahabari. Tuko Zanzibar,
Dosa, tumalize na hili. Ni Alhamisi leo, tupe ratiba yako ya hapa Zanzibar.
nitakuwa hapa siku 5 inshallah.
Siku 5.
Siku 5
Mambo yatakuwaje kuelekea hadi kufikia tarehe ya mechi kupigwa?
Mfululizo
ni kuhakikisha Tanzania inanufaika kwenye mpira wa miguu.
ni kuhakikisha
Tanzania inanufaika na kombe la shirikisho. Tuko hapa kimikakati, niko hapa kwa mipango maalum. Mkitaka kujua zaidi, tuombeni Mungu siku ya Jumapili, nafikiri tutakuja kuweka kila kitu wazi.
Au umekuja kusambaza ubaya ubwela wenyewe?
Kuhujumu.
Nimesema mkitaka kujua ukweli kuhusu kwa nini Dosa amekuja hapa Alhamisi, tukutane siku ya Jumapili.
Wewe siku ya Jumapili utavaa jezi gani?
Nimesema jezi zozote zinaruhusiwa isipokuwa jezi ya RS Berkane. Naweza nikavaa jezi ya Coast, timu yangu ya nyumbani. Naweza nikavaa timu yangu ya mapenzi Yanga, si ndio? Naweza nikavaa jezi ya Singida, lakini sitothubutu kuvaa jezi ya RS Berkane. Ndio maana mwanzo nikatanguliza nikasema jeshi la polisi, JKU, JWTZ, tunahitaji amani. Mheshimiwa Rais amezingatia sana amani, na amani mojawapo ni kuhakikisha tunakwenda na sare ya nchi. Sare ya nchi ni nini? Ni kutokuvaa jezi za watu ambao watakuja kuwa na upinzani kwetu kwenda kuunga. Niwashukuru sana ndugu zangu wa Sanga, ndugu zangu wa Ngwale na dada yangu hapa, niseme nani?
Mtanange. Mtanange.
Mtanange. Nikushukuru sana na naamini masiku bado yapo, tutaonana. Alikiba alisema sisi sio milima, tutafanyaje?
Tutakutana.
Asanteni sana.
Kila laheri.
Asante sana.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Hii sauti hazitoshi bwana. Tunakwenda kuchukua ubingwa wa kinyonge, haiwezekani. Huu ni bingwa wa kihistoria. Lazima sauti zifike mpaka wapinzani waelewe kwamba Simba inafanya jambo. Simba! Simba! Hii! Hii! Asanteni sana. Kwa kweli karibuni Zanzibar. Karibuni Zanzibar. Kama slogan yetu ya hii tunalibeba, tunakuja kuandika historia ya kubeba kombe la shirikisho mwaka huu 2025. Kwa upande wa Zanzibar tumejipanga vizuri, hakuna shaka yoyote. Kama tulivyoweza kufanikisha kupita nusu fainali tulipocheza na Stellenbosch, na hii tunacheza na Morocco, tunahakikishieni kwamba ushindi upo na kombe tutaondoka nalo kama tulivyoahidi kwamba hili tunalibeba. Kwa namna gani tunasema hivyo? Tunasema hivyo kwa namna ambavyo tulivyojizatiti kujipanga kwa njia zote, juu ya maji, juu ya ardhi, juu ya mbingu, kila mahali tupo. Wanavyotaka tunataka. Kwa hiyo mmekuja Zanzibar, karibuni Zanzibar, mtembee kifua mbele, mjitawanye mnapotaka kwenda. Zanzibar iko salama, kwa upande wa Simba imezidi kung'ara. This is, na hii mimi namwakilisha mwenyekiti wangu, amepata safari ya kwenda kufanya ibada ya hija. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amjalie hija makbul na atuombee atakapokwenda kule azungumzie Simba ili ifanikiwe. Na hiyo aliahidi. Kwa vile anakwenda kwenye mtukufu, lazima mambo mazuri akaiombee Simba. Kwa hiyo wanachama wenzangu, washabiki wa Simba, tutembee kifua mbele, tusiwe na hofu katika hilo. Tukijaliwa baada ya saa 12 tunaamua kutembea mji mzima wa Zanzibar na kombe letu la shirikisho. Hautokuwa wanyonge. Simba siku zote hawezi kuwa mnyonge. Simba ni mnyama mkali, lazima aoneshe ukali wake. Kwa namna hiyo sisi tuko pamoja na wale wote ambao wako sambamba kuipigania klabu ya Simba kwa njia yote. Mwenye lake, mwenye kitu chake, mwenye sababu yake aje atuone. Tupo klabu ya Kikwajuni ili tushirikiane kuongeza nguvu katika hilo, ili ushindi wetu uwe mzuri zaidi wa kufanikisha haya ambayo tunayozungumza. Mheshimiwa msemaji, mimi sitokuwa na mengi isipokuwa kuwakaribisha tu Zanzibar. Zanzibar salama, tutembee vizuri, tutambe na tusiache kutembelea Forodhani tukapate urojo na mambo mengine. This is he. Asante msemaji.
Wenyewe.